Indaba mtini na madiba, mizimu ya maji chumvi, mizimu ya makabe, msaidieni mjukuu wenu. Mjukuu, eleza shida yako na mizimu ya mabibo itakusaidia.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nashukuru sana baba, nimekuja. Mimi nilikuwa na shida lakini sio shida kubwa sana.
Shida lazima unayoelezea moja kwa moja. Huwezi kuja hapa kwamba unabata.
Na shida ni shida, ni kama umekula nanili sumu. Hiyo kidogo hiyo kubwa unakufa.
Tayari ni shida hiyo.
Usiseme nina shida kidogo. Wewe sema tu nina shida.
Elezea moja kwa moja.
Ni sawa. Nina mwanaume wangu ambaye tunapendana sana. Na nashukuru sana Mungu nimempata hivi karibuni na yuko very serious na mimi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba jamani mnisaidie ili aweze kunioa na akishanioa atulie kwenye ndoa, maana mimi ni mwanamke mzuri nitamtunza.
Unaonekana.
Taja majina ya mume wako. Oh.
Anaitwa Chidi.
Chidi.
Eh.
Kina Chidi wasio wauaji. Ila kwa sababu umefika kwa mizimu ya Indaba mtini na Madiba, atatulia.
Ni muoaji sana.
Wamekwisha. Kuna nini sasa?
Huyu hapa. Yaani tunapendana sana na very soon tunataka kufunga ndoa.
Huyu nani?
Naombeni mnisaidie kumtuliza.
Who is this guy?
Amtoka kwenye uganga.
Sutibega.
Mama yangu.
Yaani nimechoka yani.
Kumbe unamjua.
Game over.
Yaani yuko vizuri kabisa na
Haitwi Chidi sasa huyo.
Huyu anaitwa Sutibega.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sawa. Hakuna mrembo ambaye hamjui. Kiufupi kutulia sio tabia zake.
Najua tulikuwa mimi nijua tumeanza siku vizuri.
Yaani ni unamlazimisha. Yaani kama kulazimisha sehemu za siri za nyuma kukata mua.
Sasa mbona mimi siwaelewi jamani?
Kazi ngumu. Hebu mpe kwa lugha nyepesi, mimi naona.
Hata tukisema sisi tule hela yako tutapata dhambi kwa Mungu. Huyo hatuwezi kumbadilisha akatulia kwenye ndoa.
Jamani, hajawahi kutulia.
Tunamfahamu. Hebu tuone picha, labda tumeona vibaya.
Kaka ni Sutibega.
Jamani ni huyu hapa.
Huyu hapo ndani ya mwaka mmoja akafunga ndoa hizi.
Wewe kwenu ni wapi origin yako?
Ngapi?
Yaani umezaliwa wapi?
Wewe ni mtu wa wapi?
Singida.
Yaani wameshinda watu wa mataifa ya nje, uwe wewe umetoka Singida.
Wameshinda sijui wazungu.
Ah, mwenyewe Sutibega, si unaona?
Namna cha kusaidia hapo wewe, kama kuna hela ulikuwa unataka kutupatia, peleka kanisani, hata wachungaji wale wameshakosa hela yako muda mrefu wachungaji sasa hata na wao sasa wale wafurahie.
Katoe fungu la 10, tumekuokoa kwenye nanili.
Sasa huyo sio la 10, hata fungu la 20 sasa.
Maana tumekutoa kwenye kifungo kikubwa.
Sasa nyie kama hamwezi kusaidia mtu nani shida zake, sasa mnakaa hapa mnafanya hii kazi ili iweje jamani?
Yaani siza huyo hawezi akatulia.
Huyo tunamfahamu.
Yaani huyo akumtuliza labda Zailisa.
Wanaume wako wengi, labda tukusaidie hata mmoja ndo kamtulize.
Labda Kuna mtu anaitwa Hakika Ruben.
How are you?
Unamfahamu?
Sawa, yule sijui kusikia na mazongo mazongo sijui ya wanawake.
Huyo.
Labda huyo unaweza ukaenda ukamvunjia uno kidogo akatulia.
Lakini huyo hapo tutakuibia hela bure tu.
Huyo ni uongo. Hata mimi ningekuwa mwanamke kwa kweli, huyo nisingekaa nikamtaka.
Pole dada. Uvaa vizuri sasa, umevaa vibaya sasa.
Zipangilie vizuri. Maskini.
Da.
Utashalala naye.
Kulala ni uhakika mpaka umefikia swala la ndoa.
Yaani leo na ugwadu mwanangu na ugwadu.
Si bora hata ungenichagua mimi.
Shut up you.
Ungenipa tu nijishindie kipumbavu.